So tunaendelea na sehemu ya tatu. Hii sehemu ya tatu tuko tunazungumzia kuhusu urafiki ndani ya ndoa. Urafiki una, kama tulivyogusia hapo nyuma, urafiki una vitu vifuatavyo. Urafiki una mawasiliano mazuri.
Mhm.
Lazima tujue namna ya kuwasiliana vizuri, na ni muhimu sana kuwa waangalifu tunapowasiliana, kuepuka hata kama nimekasirika, lazima nijue kuongea kwa adabu.
Ndiyo. Mm. Ni kweli.
Kwa sababu ya nini? Na kuheshimu.
Ndiyo.
Na wewe pia unafanya the same thing.
Mm.
Na ndicho hicho ambacho tunakihitaji ndani ya ndoa tunapojenga urafiki.
Mm.
Ni vigumu sana marafiki wanaopendana kuwa wanafokeana fokeana.
Mm. Ni kweli.
Wako wanaofanya hivyo, lakini ni urafiki ambao unakuwa una usugu ndani yake. Wakati mwingine mke uliye naye anaweza kuwa sio sugu kiasi hicho, na hutaki kutengeneza usugu fulani.
Mm.
Unataka kutengeneza tu stability nzuri isiyokuwa na usugu.
It's true.
Sasa lazima kujua kufanya mawasiliano mazuri. Usifanye vitu hujawasiliana na mke wako, hujaongea naye.
Mm.
Usifanye ma decision unakuja kumwambia tu mke wako, mume wako, mke wako, tumeamua, nimeamua kwamba kuanzia leo maharage yote ndani ya nyumba hakuna.
Actually maamuzi makubwa makubwa ni hatari sana.
Yeah.
Unagawa mali kwa ndugu zako, unagawa nyumba kwa ndugu zako, unatoa hela nyingi kwa ndugu zako bila kumuuliza mwenzio, na unategemea mwenzio atakuwa kama kawaida.
Ha. Yeah. Yeah. Alafu ukumbuke, bila kukatiza, ukumbuke hii point anayozungumzia Pastor Nnunu.
Mm. Mm.
Ukiwa huwasiliani na mke wako na hujafanya kile Biblia inasema kwamba mke atawaacha wazazi wake, ataambatana na mume wake, watakuwa mwili mmoja.
Na mume pia likewise.
Au na mume pia anapaswa kuwaacha wazazi wake, kuambatana na mume wake, na wao wanakuwa mwili mmoja.
Mm.
Usipofanya mazoezi ya hilo, utapata shida sana. Utaishia kuwa unafanya vitu vingine bila kuwasiliana na mke wako, bila kufanya maamuzi pamoja, kwamba okay, tunampa mdogo wangu msaada huu.
Mm. Mm.
Ukianza kugawa vitu bila mawasiliano, unaanza kuingiza uchungu kwa mume wa mke wako au mume wako.
Kwa mwenzio. Mm.
Halafu unashangaa mkifikia kwenye labda tendo la ndoa, au mkifikia mahali ambapo wewe unataka afurahi, unakuta hafurahi, kumbe ana vitu vinamuumiza moyoni.
Mhm. Mm. Especially ukiwa wewe ndo una income kubwa. Kuna wengine mume anaweza kuwa ndo anapata mshahara mkubwa, kwa hiyo anafanya mega decision, ma decision makubwa makubwa mazito bila kujua anamdamage mwenzie.
Yes, yes.
Kwa hiyo vitu ni vitu vya kuviangalia sana.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mm, mm.
Point ya pili, tutafanya haraka kidogo hapa, ni kujua namna ya kuchukuliana au kuvumiliana.
Mhm.
Kwenye kujenga urafiki, lazima ujue kumvumilia mwenzako.
Mm. Mhm.
Si ndio?
Mm. Ni kweli.
Lazima ujue kumvumilia mwenzako.
Mhm.
Na kuvumiliana pia, wewe unapogundua unavumiliwa, lazima ufanye bidii ya kuepuka kuchelewesha mabadiliko. Sababu mtu mwingine, wote ni wanadamu.
Mm. Ni kweli.
Sio vizuri mtu akuvumilie miaka 6. Nini? Eti yani mume wangu, mke wangu ana shida ya uzinzi, kwa hiyo namvumilia. Kuna vitu vingine havivumiliki.
Havivumiliki. Ni kweli.
Unataka ulale nje, alafu unajua mke wangu hanivumilii.
Mm.
Jamani.
Hiyo ni mbaya sana, hauhesabu gharama. Mara nyingi nilikuwa nasoma kitabu kimoja, huyo mtumishi wa Mungu anasema kwamba alikuwa anashughulika na ndoa ambayo mmoja alikuwa ameanguka kwenye uzinzi, mume alikuwa ameanguka kwenye uzinzi, lakini aliporudi hakuwa na moyo wa toba. Alafu anakumwambia mke wake, sasa wewe huoni kama nimekosea unisamehe? Sasa ulipokuwa umefanya kile kitu ukuchukulia uzito, kile kitu kime damage.
Anamlazimisha. Sawa kabisa. Aha.
Kwa hiyo tunapokuwa tuna kwenye kuvumilia, hili jambo la kuvumilia ni la muhimu sana.
Exactly.
Tunaona ndoa nyingi zimevunjika leo kwa sababu kulikosekana kuvumiliana, na hauwezi ukategemea mwenzio akuvumilie kwa mavitu makubwa makubwa, kwa sababu kila mtu anapoishi kwenye ndoa anakuwa anajitahidi.
Exactly. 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 Exactly.
Mimi najitahidi kuna vitu nisifanye Doni asihuzunike, na kwa sababu nimeshaishi naye kwa muda mrefu na kuwa navijua vile vitu ambavyo havipendi.
Aha.
Sasa Kwenda kufanya mavitu makubwa makubwa wakati unajua yatamrarua moyo mwenzio ni vitu vya hatari.
Exactly.
Amen.
Haya, tunafanya haraka.
Mm.
Kusameheana ni muhimu sana kujua kusameheana.
Mhm.
Sasa jamani, mi napenda kusema hivi, usilazimishe mwenzako akusamehe haraka haraka.
Mm.
Kuna misamaha mingine ni migumu kwa sababu ni migumu kufanyika haraka kwa sababu uchungu ulikuwa mkubwa sana. Sasa mwenzako akiumia sana, mpatie nafasi ya kuweza kuumia na kulifanyia kazi apone, aweze kukusamehe vizuri, kwa sababu kuna misamaha mingine imetoka, lakini ilikuwa ya mdomoni, moyoni hakuna kilichotokea.
Pona. Na jambo anasema Pastor Donis, ni rahisi sana kuona kwa mwenzako, lakini ni kwa sisi wachungaji tunaowafundisha watu kusamehe, kuna vitu vimewapata watu.
Ndio.
Unapokuwa unamcancel na kuongea naye, ukijiweka kwenye viatu vyake, unaona kama ningekuwa ni mimi mwenyewe ninayemwambia asamehe ningeweza.
Ningeweza?
Kwa hiyo to avoid kufanya mambo makubwa, lakini hata yale tunayoyafanya, tunapoombana misamaha tujitahidi kusameheana.
Kabisa.
Tujitahidi kusameheana, na mwenzio anapokuwa amereact sana, mpe space kidogo aweze kupumua.
Na haya yote tunayozungumza msingi wake ni kuomba.
Mm.
Hautaweza kumvumilia mwenzako kama hupendi atakuomba, kwa sababu uvumilivu ni tunda, si unakumbuka, lakini maombi yanasaidia uweze kulifanyia kazi, ili uweze kuwa active.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Pointi nyingine ni kufurahiana wakati wa maongezi.
Mm.
Tumesoma kitabu kimoja, mwandishi anasema hivi, unapoongea na mke wako au mume wako, unamwona kama anakufurahia mnapoongea? Jibu ikiwa hapana, unajiuliza kwa nini hakufurahii. Kuna kuwa na sababu kadhaa. Inawezekana pia anapoongea, kama ni mume anapoongea, inawezekana humfurahii kwa sababu amekuumiza moyo. Kama ni mke anaongea, inawezekana humfurahii kwa sababu hakufurahi, mume hafurahi kwa sababu umeumia moyo. Lakini pia kunakuwa na vitu vingine zaidi ya, unataka kusema kitu eh?
Yeah, na wakati mwingine hilo swali ni sio tu kuhusu kufurahiana. Mnapokuwa mnaongea, mnakuwa kwenye kurush. Yani let's say kuna mke na mume hawaongei, lakini wanaongea kwenye gari wakiwa wanaenda kazini. Maamuzi makubwa hamwezi kuongelea kwenye gari. Maamuzi makubwa lazima muongelee nyumbani. Au mnapokuwa mnaongea, mnaangaliana usoni, eh?
Aha.
Kwa sababu watu wakichuniana, tunaongea tuangaliane usoni. Watu wasipoelewana hawaangaliani usoni. Mnapokuwa mnaongea, mnaangaliana, mnaelewana, mnafurahiana.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana vya kuviangalia, kuangaliana wakati mnaongea.
Muhimu sana.
Alafu unathamini anachokuambia mwenzio. Sisi wamama hatuna shida sana ya kuthamini anachosema baba, lakini wababa wanakuaga na shida ya kuthamini anachosema mke wake.
Aha. Na huo ni ukweli, ni ukweli. Tena ukijikuta umeoa mke ambaye labda hajasoma sana kama wewe, halafu unakosa wisdom.
Mm. Mhm, mhm.
Just because you have this high education, it does not mean that you should not respect or be able to hear, listen to your wife.
Listen.
It is critical and important that we pay attention to what our wives share with us. Ni muhimu sana tujue namna ya kuzungumza, ya kuwasikiliza wake zetu wanapokuwa wanaongea, kuthamini wanayoyazungumza. Pointi ile ile kwamba kuna maeneo mengine sisi wababa ni wazuri, kuna maeneo mengine wamama ni wazuri. Lazima tujue namna ya kusikilizana na kuthamini ambacho mume au mke anasema ni muhimu sana.
Mhm.
Usimfikishe mahali akajiona kama yeye hana thamani. Mwisho ikifikia mahali pa kuzungumza anakuwa tena yeah.
Anashindwa kuongea. Na hatari za hiyo ni kwamba tumeona mara nyingi mke anakuwa anamuonya mume vitu, mume anakuwa anasikiza marafiki, lakini siku janga likimpata sasa, wale marafiki wote wanamkimbia, anabaki na mke wake.
Unaona? Aha. Na
Kama unakuwa umepata ukimwi, basi atakaye safa ni mke wako na watoto.
ukipata stroke ni yule uliyemdharau ndio anakutunza.
Ukipata stroke, yule anakudharau ndo anakutunza.
Yule uliyemkimbilia ameingia mitini na hela zako.
Kwa hiyo ni muhimu wanandoa kusikilizana ili tusiache uchungu ndani ya mioyo yetu.
Mungu atusaidie. Tunawapenda.
Amen.
Bye bye.
Amen. Bye bye.
Usiache kuangalia vipindi vyetu vingine pia.
Amen.
Okay, asante.
Asante sana.
Bye.
Bye bye.